Kwenye mechi ya namba 9, Young Africans na Mtibwa, klabu zote mbili tumezipa onyo kali kwa sababu hazikuwasilisha team match list zao kwenye technical meeting. Kwa mujibu wa kanuni, kila timu inapokwenda kwenye pre-match meeting saa 4 asubuhi inakwenda na orodha ya wachezaji itakaowatumia kwenye mechi ya jioni. Kama kutoka kuna ulazima wa kuamend hiyo listi utafanyika baadaye, lakini kwa mujibu wa kanuni wanatakiwa. Kwa hiyo tumewapa onyo kali kwa maana timu zote mbili, Yanga na Mtibwa. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo mwamuzi Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, yeye alikuwa ni mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo yeye amepewa onyo kwa kutokuwa makini kwenye uchezeshaji, hasa kwenye eneo la offside. Lakini kamishna wa mechi hiyo anaitwa Bwana Juma Chaponda kutoka Tanga, yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na matukio yaliyokuwa yanatokea wakati wa mechi, na yeye ameadhibiwa kwa mujibu wa kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza inahusika na udhibiti wa makamishna. Lakini kwa tuna mechi nambari 10. Hii ni mechi ya Azam Football Club na Mbeya City. Hii mechi ilichezwa Agosti 23. Katika mechi hiyo mwamuzi Jimmy Fanuel kutoka Shinyanga amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria. Katika hiyo mechi ilijitokeza tukio, goalkeeper wa Azam FC alimshika mchezaji wa Mbeya City wakati anakwenda kufunga baada ya yeye kukosa mpira. Kwa hiyo mwamuzi kozi aliamuru ni penalty, lakini alitoa yellow card kwa goalkeeper badala ya red card. Kwa hiyo ameadhibiwa kutokana na upungufu huo. Lakini vile vile kamishna wa mechi hiyo Bwana Victor Mwandike naye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa ya mechi hiyo kwa usahihi, yakiwemo matukio kama hayo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na sheria 17 za mpira wa miguu. Na yeye adhabu yake imetokana na kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza inayohusiana na udhibiti kwa makamishna.